Jamii, Mheshimiwa Joseph Mbilinyi.
Au. Mheshimiwa Mwenyekiti, asante. Kwa niaba ya Mbeya na Nyanda za Juu Kusini, naomba sasa swali langu namba 16 lijibiwe tafadhali.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Joseph Osmond Mbilinyi, Mbunge wa Mbeya mjini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika mwaka wa fedha 2016/17 serikali ilipeleka shilingi bilioni 1 na baadaye mwaka 2018/19 serikali kupitia Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto iliomba na kuidhinishiwa jumla ya shilingi bilioni 5 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa jengo la huduma za radiolojia na ujenzi wa jengo la wazazi Meta katika hospitali ya kanda ya rufaa Mbeya. Hadi hivi sasa kiasi cha shilingi bilioni 3 zimeshapokelewa kwa ajili ya kazi hizo, ambapo shilingi bilioni 2 ni kwa ajili ya kumalizia mradi wa ujenzi wa jengo la radiolojia na ununuzi wa baadhi ya vifaa vya radiolojia na bilioni 1 kwa ajili ya kugharamia ujenzi wa jengo la wazazi katika hospitali ya rufaa ya Meta. Mheshimiwa Mwenyekiti, ujenzi umeshakamilika kwa asilimia 90 na kwa sasa mafundi wanakamilisha kuingiza umeme katika jengo baada ya ununuzi wa transformer. Hivyo hadi kufikia Machi mwaka 2019 jengo litakuwa limekamilika rasmi. Aidha, serikali tayari imeshanunua CT scan kwa ajili ya hospitali ya rufaa ya Mbeya na inasubiria kukamilika kwa jengo maalum ili iweze kusimikwa rasmi, na vile vile hospitali hii inategemewa kupatiwa mashine ya MRI kupitia mradi wa Orio wa Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto. Taratibu za manunuzi ya vifaa hizi vinaendelea.
Mheshimiwa Mbilinyi.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Ili kuondoa ile dhana kwamba hatupongezi kila kitu, naomba niseme kwamba naipongeza wizara na hasa katibu mkuu aliyepita Dr. Mpoki kwa kutoa ushirikiano kwa mbunge katika hili mpaka hapo tulipofika na jengo kukamilika na CT scan kupatikana. Swala la kwanza ningependa kujua sasa hiyo MRI chini ya huo mradi wa Orio itafika lini ili jengo lile lianze kazi, kwa sababu tunalifuatilia na kwa taarifa tulizonazo ndani ya wiki mbili litaanza kazi. Lakini pili, vipi kuhusu wataalam, ma specialist? Maana tunafanikiwa kwenye majengo ila mara nyingi tunakuwa na uhaba mkubwa wa specialists. Na binafsi kama ningeweza kumshauri rais, ningemshauri huyu Dr. Mpoki aliyekuwa katibu mkuu, kuliko kupelekwa ubalozini angeletwa hata kuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, kwa sababu ule utaalamu wake ni muhimu sana kwa taifa na wako wachache sana wenye utaalamu ule katika madaktari wenye utaalamu ule. Kwa hiyo kumpeleka mbali ni kupeleka huduma mbali kutoka kwa taifa. Asante sana.
Mheshimiwa Waziri, majibu.
Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Mbilinyi kama ifuatavyo. Kwanza namshukuru sana kwa kuipongeza serikali, na mimi nimpongeze Mheshimiwa mbunge kwa kufanya ufuatiliaji wa karibu katika swala hili la ujenzi wa jengo la radiolojia katika hospitali ya rufaa ya Mbeya. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusiana na ni lini serikali itapeleka mashine ya MRI, kama nilivyosema katika jibu langu la msingi ni kwamba sasa hivi serikali kupitia mradi wa Orio ambao tunashirikiana na serikali ya Uholanzi ina kusudio la kupeleka mashine za radiolojia kwa maana ya X-ray, digital X-ray, mashine za fluoroscopy, CT scan pamoja na MRI. Kwa hiyo mchakato huu unaendelea, tunategemea katikati ya mwaka huu au mwishoni mwa mwaka huu utaratibu huu utakuwa umekamilika. Kuhusiana na swali lake la pili, madaktari bingwa katika eneo hili, mkakati ambao tunaenda nao sisi kama wizara kwa sasa, hususan katika wataalamu wa sekta ya radiolojia, tumeamua kwamba tutumie ubunifu na teknolojia ya kisasa. Hivi tunavyoongea, Mheshimiwa Mwenyekiti, huko duniani X-ray zinazopigwa mathalan katika nchi ya Marekani nyingine hazisomi Marekani.
Zinasomwa katika nchi nyingine kwa kutumia teknolojia. Hizi mashine za digital x-ray ambazo tunazifunga sasa hivi, sisi kama wizara tumeamua kuweka kituo chetu pale katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, ambapo tutaunganisha na mtandao kwa fiber optic, takuwa na skrini pale. Hizi picha ambazo zitakuwa zinapigwa Tanzania nzima kwa teknolojia hii, ndani ya dakika 5 picha umepata, tunaweza tukatuma kwa njia ya mtandao, zitasomwa Dar es Salaam na majibu ndani ya dakika 15 kurudishwa katika eneo husika. Kwa hiyo katika hii tumekaa tumejipanga vizuri sana katika eneo hilo.
Asante Mheshimiwa Mbilinyi, ungelipongeza na hili sababu baada ya dakika 5 unapata majibu ukiwa Mbeya.